kujadili mambo mbalimbali yanayohusu jamii yetu ya Lamu, mambo ya siasa, mambo ya uchumi, mambo ya elimu, mambo ya utamaduni na kadhalika. Siku ya leo tuna bahati ya kumpata ndugu yetu Bwana Isaiah Saha ambaye ni mfanyikazi katika shirika la IEBC katika Lamu, katika constituency ya Lamu West kama sikukosea, ingawaje mwenyewe atajieleza zaidi, ili kuzungumza na sisi kuhusu hii kampeni inayoendelea ya kusajili wapiga kura kwa sababu ya uchaguzi wa mwaka 2027 na changamoto ambazo wanapambana nazo kwa sababu ya usajili mdogo kupitia katika Lamu, kaunti ya Lamu. Tumeona katika mitandao ya kijamii kwamba takwimu zinaonyesha labda ni watu wachache sana wanaojiandikisha katika kupiga kura. Labda Lamu kaunti nzima mpaka sasa wameandikisha watu mmoja, sijui wawili. Kwa hiyo atatuelezea Bwana Isaiah Saha kama haya ni kweli au ni vipi, na changamoto ziko wapi, na ni njia gani mwafaka ambazo zafaa zitumiwe ili kuhamasisha watu wetu wajiandikishe kama wapiga kura. Kwanza kabisa ningependa kuwajulisha kwamba programu yetu hii ni kwa hisani na ushiriki wa WhatsApp group Lamu for People and Progress chini ya usimamizi wa super admin Bwana Said Stambul Shal. Na kawaida yetu huwa tukiomba kwanza kabla ya kuanza kipindi. Kwa hiyo ningependa waliomo ukumbini, kama mmoja atajitolea kuanza kwa maombi, tutafurahi ili tupate kuanza rasmi kipindi chetu cha leo inshallah. Muona Mheshimiwa Bavae huko hapo. Bavae, tutilie dua bwana, kama si taklifu kwako. Okay. Naona watu kidogo okay, mimi nitatia dua kama kawaida inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Allahumma iftah lana bil khair wa khtim lana bil khair. Allahumma afina wa'fu anna wahfadhna wal muslimin. Allahumma qina waqfina wa iyyahum sharra masaibi dunya wad din. Allahumma ajil bi farajika alaina wa ala kafatil muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin ya Rabbil alamin.
Ndugu yetu Isaya, kama itawezekana uweke video itakuwa jambo la maana sana tupate kukuona. Asante sana Bwana Isaya. Labda kwa heshima yako ungependa na wewe tuombee kwa niaba ya wenzetu wa Kristo, kwa heshima yako.
Shukran bwana. Naomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, tunakutukuza na kuliinua jina lako. Wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa sababu ya siku njema, siku ya leo ambayo umepata kutupatia hata katika mkutano huu. Tunaukabidhi mkutano huu mikononi mwako. Tunapoanza, uanze pamoja nasi. Kila mmoja ambaye yuko kwa mkutano huu, mpatie kusikiza kwa makini, mpatie kuelewa, mpatie pia hekima ya kuuliza maswali bila wasiwasi. Nakushukuru Mungu kwa sababu uko pamoja nasi, utaanza pamoja nasi na utamaliza pamoja nasi. Kwa jina lako kuu tumeomba na kuamini, amen.
Amin. Asante sana ndugu yangu Isaya.
Kwa kawaida kipindi chetu huwa kina awamu tatu. Awamu ya kwanza inakuwa ni ya utangulizi ama introduction. Alafu inafuatiwa na awamu ya maswali rasmi yaliyoandaliwa kwa siku ya leo ambao huwa yakiongozwa na mmoja katika waandalizi wa kipindi chetu, na siku ya leo maswali yataongozwa na dada yetu Bi Muna Abshir. Alafu awamu ya tatu na ya mwisho huwa ni nafasi ya kuuliza maswali kwa wote walioshiriki katika programu ya leo, na kuna njia mbili za kuuliza maswali. Njia ya kwanza utainua mkono upate nafasi ya kumuuliza mgeni wetu swali moja kwa moja, au ukiona hiyo inakutatiza utaandika swali lako katika chat box na tutasoma swali lako na kumuuliza mgeni wetu, naye atachukua fursa ya kukujibu Mungu akipenda. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, ningependa kumkaribisha dada yangu Muna Abshir aanze na awamu ya maswali rasmi. Karibu Muna.
Shukran Daktor. Assalamu alaikum everybody. Isaiah, habari ya jioni.
Alaikum salam. Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Haya, kwa majina naitwa Muna na mwenzangu ni Daktari Bahsan Aidarus. Na hawa wote unawaona hapo ambao wameshiriki kwa kipindi cha leo ni opinion leaders wa Lamu. Yaani yale ambayo tutakubaliana leo sahihi ndio tutafanyia kazi mashinani. So sisi tuko hapa kwa ajili ya kufanya kazi pamoja na nyinyi ili tuhakikishe vijana, wazee, na hii usajili yani yote turnout imekuwa nzuri, imekuwa kubwa. Kwa ku brief tu, mimi na mwenzangu hapo Raya, we have been officials wa ECK before na IEBC pia tumekuwa ma officials at a particular point in time. So hizi processes nyingi tunazielewa, lakini kwa umuhimu wa watu wetu ambao wengi sana wako mashinani, ni vizuri tuwe na yani brainstorming session na nyinyi. Namwona pia mwenzako ambaye ni RO wa Lamu East pia yuko around, so karibuni sana, na maswali si magumu, maswali ni ya kubrainstorm tu, sote tutasaidiana inshallah. So kwenda moja kwa moja tunaomba tueleze muhtasari mfupi wa biography yako. Swali letu la kwanza, huyu Isaiah Saha ni nani? Ametoka wapi? Amezaliwa wapi? Hivyo yani, briefly tu.
Shukran Madam Na. Shukran, unanisikia eh?
Yes, uko sawa kabisa, tunakusikia.
Oh, asante. Huyu anaitwa Isaya Madzungu Saha. Isaya Madzungu Saha ni mzaliwa wa hapa hapa Pwani, sehemu za Mombasa, lakini nitasema Mombasa kule mashambani. Nafanya kazi na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, yaani IEBC, kama afisa wa uchaguzi, Senior Elections Officer, eneo bunge la Lamu West. Ofisi zetu ziko sehemu ya Mokowe, katika majengo ya housing. Nafikiri yatosha hiyo ama?
Yani hii ilikuwa tu ni biography yako, tunapenda kukuelewa zaidi yani. Umesema ni mzaliwa wa Mombasa, maybe small, yani briefly pia umesomea wapi, ama kama hiyo you're not comfortable pia it's okay, we can move on. Yani.
I think that is very important.
Yes.
That I am Isaiah Madzungu Saha. I was born in Mombasa, in the rural areas of Mombasa, Kisauni constituency, Mwakirunge Ward and Maunguja, yes, Maunguja location.
Great. Okay.
And I work with the IEBC as a senior elections officer at Lamu West constituency.
Naam. Okay, tukaenda kwa swali letu la pili la leo, ni twaomba tufahamishe yani umuhimu wa kujisajili kama mpiga kura.
Yeah.
Kwa mfano yani, kwa sababu ushaambiwa tayari hiki kipindi kiko recorded, kitarushwa kwa YouTube, tutarusha kwa TikTok ambayo yani ni watazamaji wengi ni majenziz yani, so tunataka uambie tupate tu small yani muhtasari tu mdogo wa umuhimu wa kujisajili kupiga kura yani.
Haya, umuhimu wa kujisajili kama mpiga kura, kwanza ni haki ya mtu ya katiba, haki ya kikatiba kwamba akaweze mtu ambaye ametimu ule umri wa kujisajili kama mpiga kura akapate kujisajili kama mpiga kura. Katiba hii katika Article 38 3A, alafu Article 83 na Article 88 4A inampatia mwananchi wa Kenya ambaye ametimu umri kusajiliwa kama mpiga kura. Kwa hivyo ni haki ya kikatiba. La pili, inampatia aliyesajiliwa kama mpiga kura nafasi mwafaka ya kupiga kura na kumchagua kiongozi ambaye anamtaka. Ya tatu ni kwamba inamruhusu aliyejiandikisha kama mpiga kura pia kusimama na kutaka kiti chochote ama elective position yoyote, anaweza kusimama ili akapigiwa kura pia yeye. Vile vile kujisajili kama mpiga kura kunampatia mtu nafasi ya ama kupropose au kusecond yule ambaye wangempendelea ama wangempendekeza kuwa candidate wakati wa registration of candidates, ambayo zamani tulikuwa tukiita nomination of candidates. Ni muhimu vile vile kujua kwamba aliyesajiliwa kama mpiga kura ana ule uwezo, moral authority, to hold our leaders or the elected leaders accountable, kwa sababu yule aliyejisajili kama mpiga kura alipiga kura, kuna ile nguvu ama uwezo fulani ambao anao wa kuweza kumhold yule aliyemchagua accountable. Kwa hivyo ni muhimu sana kwamba watu hasa wale ambao hawajasajiliwa kama wapiga kura, vijana na wengine wazee, kina mama, kina baba ambao hawajasajiliwa kama wapiga kura, tafadhali tuchukue fursa hii muhimu sana, ili tukapate kusajiliwa kama wapiga kura. Ukiwa mpiga kura ama ukiwa umesajiliwa kama mpiga kura, una ile nguvu ya kumchagua kiongozi unayempenda. Nafikiria kwa muktasari, Madam Muna, wanipata Madam Muna?
Ndio, nakupata vizuri sana. Yes.
Kwa muktasari naweza kusema kuna umuhimu mkubwa sana kwamba ama vijana au wote ambao hawajasajiliwa kama wapiga kura wajitokeze kwa wingi ili wakapate fursa hii ya kusajiliwa kama wapiga kura kwa minajili ya kura zijazo. Shukran.
Shukran, shukran. Allow me to call you mheshimiwa, maana kila mmoja anayekuja hapa mgeni wetu mashuhuri ni mheshimiwa.
No. Mi niite Saha tu.
Sawa Mr. Saha.
Madam naomba niite tu Saha, yatosha hiyo.
Yes, sawa sawa. Naam, tumefurahi kusikia maelezo hayo kuhusu umuhimu wa kuandikisha kujisajili yani kama mpiga kura.
Asante, asante.
Na kwa sasa yani tunaona data zinatembea mitandaoni na data zenyewe zikiashiria kuwa there is only one registered voter in Lamu as of 2nd of October. So by leo ni tarehe 5, maybe Lamu West kumeongezeka kura, Lamu East labda pia mwenzako anaweza tutumia kwa chat kama kuna kura zozote zimeongezeka ama unajua information hiyo, na unaona ni changamoto gani ambazo yani kwa nini Lamu turnout yake ni ndogo sana? Manake nikupatie tu briefly, tumepata kama malalamishi kwa kituo cha usajili kiko Mokowe, vijana ni shida kuvuka wa kutoka Amu, Matondoni, Kipungani na sehemu zingine, yani tumepata hizo malalamishi. So kwa kujibu swali hili, kwanza tueleze idadi ya sasa ya waliojisajili na hizo changamoto, the challenges that our people are facing ni zipi, alafu sasa tuje kwa swali lingine.
Shukran Madam Muna. Pengine utaniruhusu katika maongezi haya nizingatie tu Lamu West constituency kwa sababu ndimo ninamofanya kazi.
That is all right. Go on.
Asante. Upande wa Lamu West constituency kufikia sasa, Madam Muna, hakuna mtu yoyote ambaye amejitokeza kujisajili kama mpiga kura. Zoezi hili lilianza tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2025. Leo hii tunavyozungumza tuko tarehe 5 mwezi wa 10 na hamna mtu yoyote ambaye alifika ofisini pale kwa sababu ya kujisajili kama mpiga kura. Ni jambo la kutamausha, ni jambo la kushangaza kwamba zoezi hili ambalo ni muhimu kwa wote ambao hawajasajiliwa kama wapiga kura, hakuna hata mtu mmoja ambaye ashafika kujisajili kama mpiga kura. Na mimi kama senior elections officer ama registration officer katika upande wa Lamu West ninashtuka sana. Nimeshtuka kwa sababu nilidhani kwamba ile ari ambayo vijana walikuwa nayo, nilidhani kwamba wale ambao walikuwa hawajajisajili kama wapiga kura wakati ule, nafasi ambayo ingetokezea kama hii, basi saa hii tungekuwa tumefurika katika ofisi yetu ya IEBC Lamu West pale Mokowe kujisajili kama wapiga kura. Lakini nashangaa na nashangaa sana kwa sababu wiki nzima tumekaa ofisini pale na hakuna mtu amejitokeza. Labda nieleze kitu kwamba hii tunaita continuous voter registration. Continuous voter registration is office based. It is office based.
Kwa hivyo ofisi zetu ziko hapa Mokowe, na malalamishi ambayo umeyasikia pia mimi nimeyasikia. Watu wanalalamika kwamba ofisi ikiwa Mokowe ni gharama kubwa, tena ni gharama kweli, kutoka Shela, kutoka Mkomani, kutoka Hindi, kutoka Hongwe, kutoka Bahari, kutoka Witu, watu kuja mpaka Mokowe kujisajili kama wapiga kura. Lalama hizo za umbali na gharama nimezisikia, lakini kwa sababu hii ni continuous voter registration, mimi kama elections officer kwa kiwango kikubwa sina nguvu ya kwamba ningetoka kwenda sehemu zile ambazo wale ambao ni wasajiliwe kama wapiga kura wako. Kwa hivyo kwa sababu ni ya ofisi, basi uwanja ni within the office. Kwa mfano, wiki ijayo majaliwa napanga nije hapa Mokowe pale sokoni Mwembeni. Siku ya Jumatano ni siku ya soko. Nina nia kwamba siku hiyo ya soko pale Mwembeni hapa Mokowe niweze kukita kambi pale ili angalau niangalie kama kuna watu ambao watajitokeza kusajiliwa. Hapo hapo pia nimepanga kwamba hawa vijana wetu ambao wanaendesha bodaboda nikapate kuwatega ili angalau, maana mara nyingi ukiwapata wananibeba wananipeleka ofisi na mtu anasema kwamba hajajisajili kama mpiga kura. Ukienda naye mpaka ofisini, ukimuuliza umebeba kitambulisho, anakuuliza kwani mpaka kitambulisho? Lo, huku kusajiliwa lazima kitambulisho ama ile stakabadhi ambayo unayo rasmi, kitambulisho, original ID card ni muhimu, ama valid passport. Kwa hivyo ni changamoto kubwa kwangu na kwa sote kama washikadau kwamba jambo kama hili wenzetu kule kwingine wanajirejista, lakini Lamu West Constituency mpaka leo hakuna mtu ambaye amejitokeza. Nafikiri hapo nimejieleza.
Naam, umejieleza Mr. Saha, na labda utufahamishe yani, kando na hiyo kwa this Wednesday utaenda sokoni ama utakita sehemu ambayo kuna bodaboda vijana, maybe have you engaged hawa politicians, yani ushakaa na hawa aspirants ambao wanataka kugombania, yani ushakaa na wao ujue mtasaidiana vipi kuleta vijana, na umetueleza kuwa hii ni continuous, ni based kwa ofisi tu.
Asante. Yes.
Sasa ile ambayo mtakuwa na clerks ambao pengine watafanya door to door, unaonelea itakuja lini, ama ndo after hii process ndo kuisha, ama mko na clerks?
Madam Na,
Yes, yes.
asante kwa swali hili. Kwanza pengine niseme ya kwamba wale wanaonuia kusimama kupigiwa kura, kwanza sina ile nafasi, okay, sina ile capacity ya kuwajua ni kina nani. So kusema nitawaita kwa mkutano na siwajui ni kina nani kidogo ni changamoto. Pengine niseme hivi, wale ambao wako kwenye viti sasa angalau wote wanajua, kwa sababu nishaongea nao nishawapigia kwa simu nikawaeleza kwamba hili zoezi lingeanza tarehe 29 mwezi wa, niliwapigia simu kabla, karibu wiki mbili kabla tarehe 29 mwezi wa 9, kuwaeleza kwamba hili zoezi litaanza tarehe 29 mwezi wa 9 na litaendelea. Kwa hivyo jameni, tuwahamasishe watu wetu wote ambao hawajasajiliwa kama wapiga kura waweze kujitokeza kwa wingi ili wajiandikishe kama wapiga kura. Kwa hivyo kwa wale walioko mamlakani saa hizi naweza kusema kwamba nishawafahamisha kwa njia ya simu. Wale ambao wananuia kuwania hivi viti, Madam Muna, ukweli ni kwamba singeweza kuwajua ni wangapi na siwezi kujua nani ananuia ama nani hanui kwa sasa. Kwa hivyo kusema kwamba pengine niliwasiliana nao ama kuwaita kwenye mkutano itakuwa ni vigumu kweli. Hata hivyo, kama tulivyosema, hii ni continuous voter registration, na swala la ni lini ambapo itakuwa enhanced continuous voter registration is a policy issue, lakini kuna dalili kwamba huenda tukawa na enhanced continuous voter registration ambayo itahusisha kama vile ulivyosema, wale clerks ambao watatembea katika wards nyanjani ili kusajili watu. Lakini Madam Muna, haingekuwa busara kungojea kitu ambacho hatukijui mpaka sasa. Kwa nini tusichukue hii fursa tulionayo ya continuous voter registration, mtu akajajisajili, basi jajisajili tu, wewe tayari uko kwa register, uko kwa sajili ya wapiga kura na hutakuwa na kusumbuka tena. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba tushike kile ambacho tuko nacho mkononi na tukitumie namna ambavyo tunaweza kukitumia ili kikaweze kutufaidi. Tusingoje mpaka wakati clerks ndio wameitwa, wanazunguka ndio haya. Je, wasipoitwa kwa mfano tutafanyaje?
Itakuwa mtihani.
Madamu na. Kwa hivyo la muhimu nafikiri ni kuhamasisha kila mmoja awe na jukumu, ajisikie moyoni mwake anajika kwamba mimi nahitaji kusajiliwa kama mpiga kura, na hilo likiwa ni mzigo wa kila mmoja wetu, tutawahamasisha wawe ni vijana, wawe ni wazee, kina mama kwa kina baba ambao hawajasajiliwa kama wapiga kura, wapate kujitokeza kuja kusajiliwa kama wapiga kura.
Yes. Naam, ukiangazia kuhusu hiyo kuhamasisha watu ama vijana, waona
Eh,
ni njia gani ama ni yani njia gani ambazo sisi kama opinion leaders tunaweza kukusaidia ku kuhakikisha yani hii idadi imeongezeka? Ni njia gani ambazo sisi hii tunaweza kukusaidia mbali na hiyo kwa eh, wanasiasa?
Asante.
Tumeona wanasiasa wameweka posters zao, wanaambia, wanahamasisha, there's so much awareness kwa posters zile zinatembea mitandaoni, lakini kwa ground sasa, unaona ni njia zipi ambazo tunaweza fanya kazi na wewe tukakusaidia ili turnout iwe kubwa zaidi?
Madam Muna, nashukuru sana kwa swali hilo. Njia moja muhimu ya kwanza ni kuwahamasisha hawa vijana, hata kama ni door to door, hawa vijana tuwahamasishe Waje, kwa sababu hapa Mokowe ni hapa tu, stage ni hapa hapa, na hapa stage mpaka pale ofisini kwetu ni mwendo wa chini ya dakika 20 kutembea. Hapa hapa stage mpaka pale ofisini kwetu ni mwendo wa chini ya dakika 20. Lakini kijana atakwambia kitambulisho changu nimekisahau nyumbani, na kila siku basi anakisahau nyumbani na anakuja hapo stage na kuja pale ofisini ni shida. Kwa hivyo langu ni kwamba hawa vijana tuwahamasishe na tuwaelimishe kwamba ukiwa umechukua kitambulisho cha kitaifa, basi jukumu lingine ambalo unalo ni kujisajili kama mpiga kura, kwa sababu hii kura yako ni maisha yako na ni nguvu yako. Kwa hivyo la kwanza ni kuwahamasisha wote, vijana, wazee, kina mama, kina baba, wote ambao hawajajisajili kama wapiga kura wapate kujitokeza. Mbinu ni nyingi, hii ikiwa moja yao, kuwatembelea hawa vijana ikiwa nyingine. Kuna watu majumbani kwetu, Madam Muna, humo humo nyumbani kuna barobaro, kuna wasichana walichukua kitambulisho lakini hawataki. Sasa ni jukumu la kila mmoja wetu, kila mmoja wetu apate kuhamasisha, aanze na yule ambaye yuko karibu naye, halafu ndio tutoke tuwahamasisha wale wengine waje wajisajili kama wapiga kura.
Naam, shukran Saha. Kuongezea mimi kama Muna naweza nikakuahidi, yani ukiniletea clerk hapo Huduma Center ya Lamu, clerk mmoja tu kwa siku naweza nikakuletea vijana 100, lakini ni lazima unilete kwa sababu logistically sina boti ya kuleta watu Mokowe kila siku, lakini ukiniletea clerk Huduma Center tunakuhakikishia sote hapa vijana watakuja na turnout itakuwa ni more than hata hao walioko Mombasa na Nairobi. Sasa muhimu, lakini uliongelee swala hili zima la vipi Huduma Center inaweza kupata clerk, japo kuwa ni mmoja awe ataendeleza hizo usajili. Alafu nadhani kwa swala hilo pia jinsi ya kuhamasisha public ama jamii, pia kuna umuhimu ya kuinclude our local artists. Mr. Saha, wewe ushakuwa Mlamu saizi, tafuta tafuta kijana man Aza, tafuta kama ni J Fakhruddin, tafuta local artist, yani wenye hata kama ni wakufanyia performance walipe hata 2000 3000 wakuletee vijana.
Yes. Kabisa.
Yani lazima uwe mbunifu kwa hizi processes na ni muhimu yani kwetu sisi tuhakikishe Lamu turnout ya wapiga kura ni wengi, maanake it's shameful kusikia Lamu West mpaka saizi hakuna hata mmoja aliyejisajili. Ni kuonyesha wazi kwa sisi pia viongozi tume fail kwenye jamii. Haya, tukienda kwa swali lingine ni utuelezee tu briefly. Well, sorry. Sorry, briefly utuelezee tu processes za kutaka kutransfer. Kwa mfano mi kituo changu ni kiko Ndau, nataka kukileta Lamu West. Do I need to go to come to Lamu, yani to Mokowe kufanya hiyo transfer ama hapa hapa Mombasa naweza fanya hiyo transfer ama lazima niende Lamu East? Yani tuelezee tu yani kiufupi process ya kutransfer.
Asante Madam Muna. Process ya kutransfer from one registration center to another registration center or one polling station to another polling station, Madam Muna, ni muhimu kueleza wasikilizaji wote kwamba ni lazima mtu aende katika ile ofisi ambayo angetaka awe transferred to. Kwa mfano, kama ulivyosema, kama kwa mfano uko Mombasa na ungetaka kutransfer kura yako Lamu, basi wakati umekuja Lamu ni rahisi wewe kupitia ofisini kwetu pale na kutransfer. You have to come in person to apply for transfer of a voter from the polling station in Mombasa County to a polling station in Lamu County. So coming in person is very important because tusifanye makosa ya kwamba hujapokea ama hujamuona yule ambaye anataka kutransfer, una transfer nani sasa na hajafika ofisi. Kwa hivyo one should come in person to the office and request to apply for transfer to the desired polling station. Ni muhimu kwamba yule mtu akija katika ile ofisi awe na zile stakabadhi alizotumia kujisajili kama mpiga kura. Kama ulitumia kwa mfano valid passport, basi naomba tafadhali chukua valid passport ile ile uje nayo so that it can be a process ambayo ni ya wepesi, ni rahisi. Kama ulitumia national ID, original national ID, beba original national ID uje nayo kwa ofisi, halafu ujaze ile application for transfer, na that process is going to happen. Kwa nini uje in person? There are processes that shall happen kwa sababu tutachukua picha ya wewe ambayo unataka kutransfer. Ni muhimu kwamba tukuchukue picha, tutachukua vidole tena, fingerprints, so that tukikutransfer tunakutransfer na credentials zako zote. So umuhimu wa kwamba uje in person ni muhimu. Madam Muna,
Yes, tuko pamoja.
kama nimeelezeka,
Yes, umeeleza.
nasikia kimya kimya.
No, tunakusikia tu. Uko sawa kabisa.
So kama unataka kutransfer,
Yes.
mpiga kura ambaye anataka kutransfer kura yake kutoka mahali kwingine kwenda kwingine, aende kule ambako anataka kwenda, ile ofisi ya kule ambako anataka kwenda ikapate kumtransfer, na ile ofisi ile ile ambayo anakwenda ndio itachukua zile credentials zake. That person should go in person and with the requisite documents ambazo alizitumia akiregister upande ule mwingine. Sijui kama hiyo imeeleweka vizuri.
Yes, imeeleweka kabisa. Iko sawa kabisa.
Asante. Asante.
Yes, sawa. Na Mr. Saha, je, kuna uwezekano ya public kupata ile orodha ya wapiga kura wa kaunti ya Lamu yote, yani ile ku access ile voters register ama ni...
Madam Muna, niendelee ama bado wauliza?
Endelea, endelea.
Uwezekano Madam Muna upo wa kupata register, lakini kuna process, eh? Process ni kwamba ukitaka hiyo register ya Lamu you have to request for it from IEBC headquarters. You request by writing that you want to have the register of voters from Lamu West constituency, Lamu East constituency, that is the Lamu County, and then you'll be given what to do.
from headquarters Nairobi. But you can't get it from our office. It has to be consented from the headquarters.
Okay, perfect. So at the moment, yani mtu yoyote akiwa na maswali kuhusiana the entire process ya registration ama verification, is there hotline ambao anaweza kuwapata ama ni mobile number yako tu ama ni lazima akuje kwa ofisi?
Maswali yote, Madam Muna, yanaweza kuulizwa ama kwa simu, kwa sababu kama hivi nilitaka nieleze hasa, na hapo umenichenga kiasi.
Yes.
Nilitaka nieleze hili zoezi hasa linahusu nini, lakini huja niuliza hilo swali, kwa hivyo naomba nilijibu swali ambalo hujauliza. Sawa. Zoezi la kujiandikisha kama wapiga kura lilianza rasmi Jumatatu tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2025. Na katika zoezi hili mtu anaweza kujiandikisha kama mpiga kura within the constituency, in the county ama Kenya nzima kwa ujumla. Madam Muna, wewe ukiwa kwa mfano uko Mombasa, lakini unataka kujiandikisha kama mpiga kura wa Lamu, basi nenda kwa ile ofisi ya karibu pale Mombasa ya IEBC, utajiandikisha kama mpiga kura wa Lamu katika kile registration center ambayo unaitaka wewe mwenyewe. Kuna kit ambayo tunaita open kit. Open kit ina register mtu ambaye angetaka kujiandikisha kama mpiga kura Kisumu na yuko Lamu, anaweza kuandikishwa kama mpiga kura akiwa Lamu, lakini atapigia kura wapi? Atapigia kura kule ambapo anataka akapige kura. Kwa hivyo kuna urahisi kwamba unaweza kujiandikisha kama mpiga kura ukiwa mahali popote pale, uende tu kwa ofisi ya IEBC ambayo iko karibu nawe na ujisajili ukiwa kule. Hilo ni muhimu, nilikuwa niliseme. Vile vile unaweza kutransfer, kuhamisha kura yako kutoka kwa kituo kimoja hadi kingine bila wasiwasi. Unaweza katika zoezi hili kucorrect ama kuupdate your voter particulars. Kwa mfano, pengine jina lilikoseka ama namba ya simu ulibadilisha, mambo kama yale. Unaweza, kama jina lilikoseka kwa kitambulisho, basi mpaka kile kitambulisho chako kionyeshe kwamba lile jina lilikuwa limekoseka na umepata kitambulisho chingine la jina sawa, uende uka change ama uka update zile particulars zako. Kwa hivyo pia katika zoezi hili unaweza kujua tu ile hali yako ya usajili kama mpiga kura. Unajua kwamba mimi nilijisajili katika Arid Zone Primary School na ukweli ni kwamba bado niko hapo. Bas, so you can inspect the register at this moment from where you are. Kwa hivyo hilo zoezi la uandikishaji lina umuhimu sana na lina faida kwa yeyote yule ambaye angetaka ama kutransfer au kujiandikisha kama mpiga kura ama tu kuangalia status yake ya kupiga kura. Hilo ilikuwa ni muhimu ambalo nilieleza. Madam Muna.
Naam, Mr. Saha, asante kwa information hiyo. Sasa kulingana na information yako ambayo umetupea kuwa mtu yuko Nairobi anaweza tu kwenda akaregister yani office IEBC office ambayo iko karibu na yeye, Na pengine anataka kupiga kura Lamu.
Yes.
So ina maana
Yes.
katika wale voters registered ambao ni 1,000 na kitu wa Nairobi, ina maana kuna wengine wameregister Lamu ama hao ni wame, yani
Huu uwezekano huu upo, lakini mimi siwezi kuhakikisha kutoka huku,
okay,
siwezi kuthibitisha kutoka huku kwamba ni wangapi ambao wameregister kutoka sehemu zingine kuja Lamu, siwezi.
Kuja Lamu, exactly. Na hata tukitaka hiyo information maybe ni mpaka mwisho ama ni vipi yani? Inawezekana yani kupata hiyo information hata kama ni kwa baadaye, because we really need to know the number of voters coming to Lamu County yani.
Ninafikiria baadaye kwa sababu right now
Yes.
nafikiria ule uwezekano wa kupata hiyo information as the process or as the exercise is continuing, it will be a bit because while kuna wengine wanajiandikisha kuja, kuna wengine pia wanatoka. So it will be a challenge at the moment.
Okay.
But I think ni vizuri kuipatia muda, alafu kwa sababu hii process ni nyingi. Kuna huko kujiandikisha, kuna kama tulivyosema inspection of the register, halafu kuna verification. Zote zinakuja hizo.
Naam, nimekuelewa Bwana Saha. Sasa ingekuwa tu yani labda mkikaa hizo meetings zenu na wakubwa ama na commissioners muwaeleze yani as much as we are getting hizi data za kuwa the number of registered voters ambao wameenda kituo cha Lamu West ambao ni Mokowe ni hawa, na pia mnaweza pendekeza tupate pia data ya wale ambao wameregister in Lamu from other, yes, from other IEBC offices.
From elsewhere.
Hiyo itakuwa ni kitu muhimu sana kwa sababu saa hizi kila mmoja, kila mwanasiasa, every aspirant is doing their own calculations saa hizi, na hizi information ni muhimu sana tukiwa nazo.
Okay. Asante Madam Muna kwa hilo. I'm taking note of that.
Yes, please.
But I think it's very important for whoever is aspiring to stand for an elective position kujua kwamba asingoje tu data kutoka kwingine, ni vizuri aanze na hapo alipo yeye mwenyewe. Je, wale watu wake ambao wako hapo, are they going out to register? Sijui kama naeleweka Madam Muna. Kwa sababu nikisema nangoja mpaka niangalie wale waliotoka kwingine kuja hapa na wale wa kwangu hawajaenda kuregister karibu, yashangaza hivi.
Yes. Ni kweli, ni kweli sana.
Madam Muna?
Yes, nakusikia.
Asante. Asante.
Aya, mi nadhani nimefikia kikomo cha maswali yangu na ni wakati nirudishe mic kwa daktari mwenzangu. Nimefurahi sana Mr. Saha. I think it's our first time talking na tutafanya kazi pamoja, tunakuahidi kama jamii ya Lamu, lakini na wewe pia lazima uwe ngangari, lazima upambane na commissioners kinoma, uambie jamii ya Lamu wamesema wanataka clerk Huduma Center, watanipatia vijana 100 in a day.
Shukran.
Sasa hiyo challenge tunakurudishia wewe.
Shukran.
Daktari, over to you.
Madam Muna, kabla hujapeana nafasi,
Yes,
hello, naomba nikushukuru kwa hakikisho lako.
nakusikia. Ndiyo.
Naomba nikushukuru kwa hakikisho lako na la wote ambao tuko kwa mkutano kwamba tutafanya kazi pamoja, tuhamasishe vijana, wazee, kwa kina mama kuhusu kujisajili kama wapiga kura Na zaidi kujitokeza wakati wa kupiga kura, wapige kura.
Naam. Ndio,
Kwa hivyo ni muhimu tushikane mikono, tushirikiane vizuri ili tukapate kuhamasisha vijana, kina mama, kina baba ili wajitokeze kwa wingi, wajisajili kama wapiga kura. Tena tuwahimize hivyo hivyo kwamba kujisajili tu pekee haitoshi. Wakati wa kupiga kura wajitokeze kwa wingi, waje wapige kura.
Kweli kabisa.
Shukran Madam Muna. Asante.
Asante, asante Bwana Isaya. Daktari, over to you.
Asante.
Ah, asante sana Bwana Isaya kwa maelezo hayo, na pia asante sana kwa dadangu Muna kwa maswali. Kwa hivyo sasa tutakwenda awamu ya tatu na ya mwisho ambapo tunatoa nafasi ya kuuliza maswali. Kama una swali unainua mkono kupitia katika icon ya Zoom. Namwona Bwana Mohamed Del Omar. Mohamed Del Omar, uliza swali tafadhali.
Naam, Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Alaikum salam.
Nilikuwa nauliza how frequent is a person allowed to change ama within a time constraint, yani kutoka kwa polling station moja voting kupeleka place nyingine. Kwa mfano mi niko Nairobi but nikashuku kwamba sita hiyo time ya kura sitakuwa labda Lamu, nikasema ni change from Lamu ni change huku, lakini kisha baadaye nikapata, tuseme nimepata niko na leave hiyo time, so I enjoy voting nikiwa home, so can I rechange tena nitoke Nairobi na nilikuwa nimechange before ni vote, ni change tena nipeleke Lamu?
Mhm. Bwana Mohamed,
Naam.
shukran kwa swali lako. How frequent can a voter transfer from one polling station to another?
Na isikae kama fraud yani.
Sorry?
Venye ukichange too frequent does it wanaangalia kama inakaa fraud ama ni your own, bora tu uko physically wanakubali.
Bwana Mohamed, ukijisajili kama mpiga kura, nafasi huweko ya kwamba unaweza kutransfer mpaka kule ambako unataka kwenda. Lakini sasa kama muda mfupi kutoka kituo chingine kwenda kingine, pole na kutumia wewe kama mfano, halafu muda mfupi huo huo Bwana Mohamed atoke katika kile kituo alichotransfer aende kingine, lazima tutauliza maswali. Tutauliza Mohamed, na hii transfer unaichukua baada ya muda mfupi kituo hiki, baada ya muda mwingine unaenda kule, baada ya muda mwingine unaenda kule, unani? Tutauliza hilo swali. So lazima tutakuwa tuna kumonitor how frequent or the frequency of transferring your registration from one polling station to another. If you are so frequent na within a very short period of time unataka kutransfer, we have to inquire why do you want to transfer your registration center very fast? Bwana Mohamed,
Nafikiri atakuwa amejibika. Eh, nikifafanua kidogo ni kwamba akiwa anabadilisha kila mara itabidi kuna maswali ajibu kwa nini anabadilisha kila mara, ingawaje anayo nafasi ya kubadilisha.
asante. Kabisa,
Asante sana bwana Saha. Mwingine kama ana swali anaweza kuuliza tafadhali, ama kama kuna maoni pia, bora asizidi dakika 2 au dakika 3.
asante, asante.
Naona kuna maswali pia katika, tukisubiri watu wainue mkono, naona kuna maswali katika chat box. Mmoja ameuliza Yasir ameuliza wale walioko diaspora wanaweza register? Na Ali Mohamed akaongeza na pia wataweza kupiga kura, yaani walioko diaspora ni watu walioko nchi za ng'ambo. Vipi wanaweza kuregister na vipi wataweza kupiga kura wakati uchaguzi ukifika?
Shukran ndugu yangu kwa swali hilo. Walioko diaspora wataweza, kuna mikakati itafanyika ambayo iko kwa viwango vya juu, lakini wataweza pia kuregister kama wapiga kura wakati ukifika.
Okay, asante sana.
Eh.
Naam, Faisal Miji, samani. Faisal Miji, nafasi ni yako, tafadhali uliza swali ndugu yangu Faisal. Mheshimiwa Faisal. Okay, tukiwa tumsubiri Faisal kwa tayari, Walid, uliza swali tafadhali au toa maoni.
Naam, assalamu alaikum. Pole, sijui kama hili swali limeulizwa, lakini nilikuwa na maswali mawili. La kwanza ni hii continuous exercise yaendelea mpaka lini? Mpaka wakati wa kura ama it's something temporary imeletwa sahihi kwa vile mumemaliza kuconsolidate register, so after 3 4 months tutastop tena alafu ije baadaye, ama ni continuous pale kwa ofisi yenu? Kisha pia la pili ni ile mass registration yenye pia tutaona watu wakiandikwa kazi na wakija mitaani kuregister watu. Is it in the plans ama huu mwaka, this budget year, we are just kila mtu lazima aje kwa ofisi yenu? And maybe nyinyi kama ofisi, do you have any plans? Ukiangalia nimeona pia kuna RO wa Lamu East kwa participants. Je, kuna plans maybe nyinyi kama ofisi pia you'll be relocating to the different wards, ama pengine mtaweka hii wiki tuko Mkomani, ama hii wiki tuko QIU, hii wiki tuko Kiunga, hivyo. Shukran.
Bwana Awali, tunashukuru kwa swali lako ama maswali yako. Continuous voter registration inaendelea na niseme kwamba haijawekewa kikomo chochote, na pengine kikomo chake kitafika ule wakati tutakuwa tumeenda enhanced continuous voter registration, ambayo enhanced sasa ni ule wakati ambao umesema vijana watakuwa wanaenda mashinani kusajili wapiga kura. Kwa hivyo hii continuous voter registration ni zoezi ambalo linaendelea, halina muda wa kukoma. Halafu ukauliza kama kuna mass voter registration which is in plan. In plan, yes, for enhanced continuous voter registration. But still this is in plan and it's outside my jurisdiction. Kwa hivyo siwezi kuiongea kitu ambacho hakiko kwa mikono yangu. Hii iko katika ngazi za juu, lakini matumaini ni kwamba hii plan itakuweko. Kutakuwa na enhanced continuous voter registration ambao vijana watakuwa wanaingia kule mashinani kusajili watu kama wapiga kura. Bwana Walid, nimeyajibu maswali?
Asante sana, asante sana ndugu yetu sana. Nafikiri maswali yamejibika. Tutasonga mbele kama atakuwa na maelezo zaidi Wali tutampa nafasi baadaye arudi tena kutaka kusahisha.
Asante,
Naam, ndugu Faisal Miji, kama uko tayari, nafasi ni yako.
asante.
Mheshimiwa Faisal Miji.
Asante sana, asante sana Dr. Basan, na napongeza kipindi, nampongeza ndugu yangu Mr. Saha kuweza kuja katika ukumbi na kuweza kutuelimisha kuhusu vile tunavyojiandikisha kura. Mimi kama mgombeaji, hili ni jambo muhimu sana na ninalichukulia umuhimu kweli kweli. Nina maoni alafu nina na maswali. Kwanza nataka kuambia jamii na kuambia Mr. Saha kwamba this is a collective responsibilities. Hili si jukumu la IEBC peke yake wala si jukumu la raia peke yake.
That's true.
We both have equal responsibility kuweza kuhamasisha na kuweza kufanikisha jambo hili. Watu wa Lamu ni watu ambao tutaweza kukaa na wao chini, tuwaelimishe, tuwafahamishe, to create awareness na tuweze kuweza kusajili kama vile ambavyo tunavyotaka sisi na nyinyi. Ile changamoto kidogo ambayo ilitokea kwa watu wengi ni kwamba mimi ninavyoiona ni kwamba Lamu West ama Lamu County ni big area, na sijui kama Lamu East wameweka kituo wapi, lakini vile walivyoweka Lamu West it's becoming a real challenge kwa watu wengi wetu kupafikia pale, na hali ya uchumi hairuhusu watu kuweza kufika kwenye kituo kama hicho. Sasa sisi tunaweza chukua majukumu ya kuweza kuingia kwenye radio programs kuhamasisha watu, kwenda kutia town crier, kutangaza mijini, kwenda kufanya programs za mayouth. Lakini hili ni jambo ambalo sisi kama viongozi na nyinyi kama maofisa tunaweza kukubaliana date, either kama itawekwa Huduma Center kama vile mlivyo propose ama itawekwa Mkunguni, sisi twende tukahamasishe watu, tutie town crier, tuingie kwenye maredio tuhamasishe watu, hata kama tutaweka programs za music mitaani ili tuweze kuwahamasisha watu wetu wa register. Kwa hivyo hayo ni maoni ambayo mimi napendekeza. Alafu la pili aniambie kama challenge ni nini, kwamba kituo lazima kiwe the whole constituency, kituo kiwekwe kimoja. Kama ni kumobilize officers waje Lamu, sisi aspirants na other organization tunaweza kuchip in, tuseme kama ni kuweza kuwekea meza, viti, kuwapatia logistic up and down, ama hata kuwapatia extra mile, kuwapatia lunch and drinks, kwa sababu hili ni zoezi muhimu na sisi tunataka tushirikiane na nyinyi tuweze kulikamilisha. Kwa hivyo tunataka tukubaliane on the date na ambayo ni convenient both to you na sisi, ndio tukitangaza watu wetu wakijitokeza, tuweke mahali kituo kiko, ndio watu wajue siku fulani tumeingia kwenye mitandao, tumehamasisha watu wetu, kuna siku fulani kituo kitakuweko mahali fulani, ndio watu waende. Alafu swali langu la pili, ili registration, hii voters register nafikiri is a document ambayo imetengezwa na taxpayers money. Kumwambia mtu aende mpaka Nairobi atume application with modern technology na mitandao, it looks a little bit weird. Ikiwa mtu for example a stakeholder kama candidate anataka apewe hizo data za constituency yake ama ward yake, I think with you being on the ground inawezekana mtu atume application kwako ama aje kwako, hata kama it will come with some little cost for the purpose of whatever, aweze kupewa soft copies mtu akajifanyia mwenyewe. Sasa kusema mtu aende mpaka Nairobi, that sound a little bit weird. Hayo ni mambo ambayo unaona kama amepitwa na wakati. Kwa hivyo nilikuwa napendekeza mtu yoyote ambao is interested, ambao naamini si watu wote, ni watu wachache ambao watakuwa na interested na hiyo register, mtu awe ataweza kuipata hapa. Na la mwisho ni kwamba pia ningependekeza IEBC itoe program ya kwenye TV kwamba mtu mahali alipo anaweza kujiregister akaweza kwenda kupiga kura mahali popote alipo. Kama vile ulivyotuambia, kuna watu wako Mombasa, kuna watu wako Malindi, wanaweza kuja kutaka kupiga kura hapa. In their understanding, wanaona I have to go to Lamu to register, na vile umetueleza there's no need mtu atoke Mombasa aje Lamu kuregister. Unaweza register ukiwa Mombasa na ukaja ukapiga kura hapa, na hizo ni vitu Wakenya wengi hawajui. Kwa hivyo IEBC is an organization ambao it has a budget na mandate ya kuweza kuingia kwenye mitandao ama kwenye televisions once in a while before the news that you can register anywhere to vote anywhere. Na hiyo ni kitu nafikiri ni maoni Wakenya wengi yatawafurahia na ni kitu ambacho kitakuwa na impact. Kwa kweli najua watu wengi hawajui kuwa kuna unaweza kuregister kwenda mahali without being there yourself in person. Kitu ambacho nataka kukieleza umeniweka wazi ni kwamba ukitaka kubadilisha kura you have to be there in person katika kile kituo, lakini ukiwa you are registering for the first time unaweza register anywhere to vote anywhere, unless maybe mimi sikukuelewa, lakini this is what I've understood, na napongeza IEBC na inshallah sisi kama candidates ambao tumejitokeza tunahitaji ushirikiano wenu mkubwa na tutatembea pamoja kuweza kulifanikisha jambo hili. Asante sana.
Shukran Mheshimiwa Faisal Miji, nashukuru kwa maoni yako mazuri ambayo umeyatoa, na hasa kwa sababu ya ile challenge uliyosema kwamba ofisi yetu ya Lamu West pale Mokowe ni challenge kufikika. Ni kweli kabisa, unaweza hata kama ni kututembelea tukaona namna ambayo tunaweza saidiana kama ulivyosema, kushirikiana ili kuwafikia wale ambao wangetaka kujisajili kama wapiga kura. Kwa hivyo ushirikiano huo ni muhimu sana, na vile ulivyosema kwamba it's a collective responsibility 100%. This exercise is a collective responsibility to all and sundry. Sote tushirikiane, tushikane mikono ili zoezi hili likaweze kufana, hususan katika eneo bunge la Lamu West constituency. Swali lako umeongeza kwamba the voter register is a document made by taxpayers' money. That's very true. And therefore hiyo issue ya kwamba mpaka mtu aandike barua iende Nairobi ndio upate. Mheshimiwa Faisal, ni kweli kwamba this document is made by taxpayers' money na there has to be some structure, there has to be some process for purposes of one control and some checks and balances. So writing to the CEO or headquarters for that matter is a procedure which is very necessary, that one has to apply for the register of voters for say Lamu West constituency. It has to be done centrally, but you can as well write your letter via email or what. Now, provided headquarters has this information from you, they will act accordingly. Wanaweza kutuma yule ambaye yuko mashinani akaweza kukupatia ile register, but it has to be under control. So it's not just a process ya kusumbua, ni vile tu lazima wakubwa wajue kwamba mtu fulani ama shirika fulani limetaka register ya Lamu, na kwa hivyo this is what we are going to do. Bas, na utajibiwa tu na kila kitu kitaenda vizuri. There has to be some systems of balance and checks and balances. Hili lingine umesema kwamba IEBC ni tume kubwa, kwa hivyo haya mambo ambayo tumeyazungumza hapa wayaweke kwa TV ili watu wapate kujua. This is something which is outside my ability, lakini maoni mazuri kwamba tukaweze kuhamasisha watu kupitia kwa media zote, media platform zote ambazo zipo, social media na media zote platforms, ili watu wakapate kujua kwamba you can register as a voter for anywhere from wherever you are. Pengine Mheshimiwa Faisal, going in person is very important. That is an irreducible minimum. Ni lazima mtu ajitokeze as a person ili aweze kuregister as a voter.
Asante sana ndugu yangu Saha.
Mheshimiwa Faisal,
Naam.
asante.
Naam, naam, asante sana, Mheshimiwa Faisal kwa maoni na maswali hayo.
Thank you very much, brother.
Abduskanda, nafasi ni yako, alafu Abubakar Mamun, alafu IEBC RO, alafu Jemedari. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana wenye wasimamizi na Bwana Saha kwa kujitolea kutuelimisha. Mimi sijui kama nitakuwa niko out of topic kama sikuisikia, lakini liko within IEBC mandate. Nataka kuuliza swali kuhusiana na hizi qualification, academic qualification za watu kusimamia position fulani, pengine atuelezee kama itakuwa iko sawa sawa, kama yanaona nimetoka pia stand to oblige for that. Na la pili ni kwamba katika hiyo hiyo process utaona mara nyingine kunatokea vitu kwamba mtu amepitishwa na IEBC, kisha mara utasikia kwamba nini zake zimekuwa ni fake. Sasa sijui ile vetting yao iko huwa kumetokea nini hapo, yani katikati, ama kuna kitu gani kimetokea, pengine kama kuna loopholes ambao IEBC aona ziko atueleze, au kama ni kwamba huwa ni story, ni propaganda za wapinzani tu kuharibia wengine. Ni maswali yao ni yangu ni hayo tu peke yake, inshallah.
Shukran Bwana Abdu Skanda. Academic qualifications zipo katika viti viwili vya kuwaniwa, presidential elective post na governor elective post. So the academic qualifications are for the presidential and the governor's post. Swali lako la pili is a bit challenging, ya vetting of candidates, vetting of the qualifications of candidates before they are declared as candidates to stand for elective seats. I should say that this is not within my purview, and it is something which is multi-sectoral. So as it is right now, it's not just the IEBC that does the vetting of candidates.
There are other stakeholders ambao pia wanahusika. Kwa hivyo naomba nisiliingilie sana hili kwa sababu haliko within my ability. Shukran.
Asante.
Asante sana, asante sana ndugu Saha na Maalim Abduskanda kwa maswali hayo. Nadhani utakuwa umejibika, na kama kujibika utapata fursa ya kuuliza tena. Abubakar Mamun, uliza swali lako tafadhali.
Aya, assalamu alaikum Bwana Bahsan na Bwana Saha.
Alaikum salam.
Alaikum salam.
Okay, swali langu mimi nilikuwa na maswali matatu. La kwanza ilikuwa naomba maybe ushare na sisi your work plan, your office work plan for this financial year specific kwa mambo ya registration na hiyo timeline if possible. Alafu ya pili ilikuwa nataka kujua before the election year 2027 the deadline ambao kisheria yatakikana hii process ya registration na kama kutransfer ya mtu from one polling station to another inakuwa when, maybe how many months ama how many weeks towards the election. Alafu swali la mwisho ni kuwa sometimes before the election ama wakati wa election, wakati mtu ameenda kuvote, sometimes wewe utakuta maybe kituo changu mimi ni social hall Lamu, lakini ikienda siku ya election naambiwa wewe kituo chako ni Witu. Ushaona, huwa ni kitu gani imetokea mpaka ifike namna hii? Mtu ajua yeye ameregister hapa na hajafanya change, lakini siku ya election ukienda unaambiwa kituo chako sicho hichi, ni kimepelekwa mbali kabisa, maybe hata ni kaunti ingine. Ushaona, so ni kitu gani huwa kina happen mpaka watu majina yao pengine hayaonekani katika polling station ile ambao wametarajia kuvote. Alafu swali lingine ni kuhusu, halo.
Tukusikia Mamun, tukusikia Mamun.
Okay. Oh, swali lingine ni kuhusu, do you have plans maybe before voting exercise ambao kuna ile story ya kama validation ama verification of voters name kwa hizo polling station zao? Asante.
Shukran Bwana Abubakar. Naomba nianze na hili swali la mwisho alafu nipande polepole. Kwanza, are there any plans for the verification of the register before elections? The plans, Bwana Abubakar, have been there. They have been there all through, kwamba kumekuwa na wakati wa kuverify the voters register. Wewe mwenyewe verification inahusu wewe mwenyewe uende ukahakikishe kwamba kile kituo ulichosajiliwa ndicho ambacho uko na ndicho ambacho utaenda kupigia kura. Kwa hivyo that exercise has been there all along. Bwana Abubakar, haya, umeleta swali lingine ambalo lashangaza kwamba wewe umejisajili kwenye kituo cha social hall, lakini wakati wa kwenda piga kura ukajipate Witu, kwa mfano kituo katika wodi ya Witu, ama hata umetolewa kabisa Lamu umepelekwa kwingine. This is a strange thing, eh? Na nitakuomba Bwana Abubakar, pengine tuwasiliane nielewe vizuri, kwa sababu kile ninachojua ni kwamba pale unapojisajili wewe kama mpiga kura, Bwana Abubakar, ndipo utakapoenda kupiga kura. Na hata kabla ya wakati wa kupiga kura kuna hizi processes ambazo tumezisema. Kuna inspection of the register ambayo you can do it either online kwa mitandao, ukainspect status yako ya registration na ukajipata uko mahali fulani. Vile vile wakati wa verification kama nilivyosema, Nenda kwa kituo cha IEBC ukaverify status yako ya kupigia kura, ni wapi utapiga kura wakati wa kupiga kura. Kwa hivyo hili swala ambalo umeeleza it's a bit strange, na tangu nije Lamu 2022 sijapata malalamishi kama haya unless hayakunifikia basi kama yalikuwa. Deadline of registration of voters or transfer of voters before elections. Normally, we stop this exercise of registration. I think I have to refer this about 90 days, 90 days before any election. Umesema kwamba you will share the office work plan for purposes of coordination and cooperation, assistance and all that. This is a very important thing you have shared, Bwana Abubakar, na ukija ukipitia ofisi tutashare hii work plan vizuri ili tukapate kushirikiana. Naomba hivyo. Bwana Abubakar.
Asante sana bwana Saha.
Yes, sawa kabisa.
Nafikiri jibu lake limefahamika, jibu lako limefahamika.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Tuende kwa bwana IEBC RO Lamu East tafadhali. Unmute IEBC RO Lamu East. Unmute, ulize swali ama utoe maoni tafadhali. Inaonekana hayuko tayari. IEBC, okay, jemedari kiwa tayari atakuja.
Halo,
Naam, IEBC ya sasa, IEBC RO, uliza swali lako ama maoni tafadhali.
asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jina langu naitwa Steven Karani, registration officer Lamu East. Langu ni kupatiliza tu yule mwenzangu vile amesema ya kwamba tunafanya usajili kwa maofisi saa hizi. Ofisi yetu iko pale Faza, Lamu East constituency that is. Ile ya muhimu ni kusema ya kwamba tuna target saa hizi wale tunaita the youth, wale ambao walichukua vitambulisho kuanzia 2021, 2022 mpaka saa hizi. Pia tunafanya transfers ya wale ambao wanataka kutransfer. Tuna changamoto hapa na pale, lakini tunajaribu kadri ya uwezo wetu tuweze kupata kila mtu ambaye anastahili kujiandikisha saa hizi. Tunajua ya kwamba Lamu East tuko na changamoto nyingi ya kwamba hatuwezi fika Kiunga, hatuwezi fika Ndau, hatuwezi fika Kiwayu, hatuwezi fika kule sehemu nyingi ambazo kwa sababu ya security issues, kwa sababu ya logistical issues, lakini tunajaribu. Letu ni kuhimiza ndugu zangu, sababu sote ni sisi, kura ni sisi na sisi ndio kura. Tafadhalini tusaidianeni, washikadau wote, wanasiasa, wa jamii, viongozi wa jamii, mashirika ya kibinafsi, tafadhalini tushikaneni mikono. Hatuna mengi ya kuwapea ya kuwasaidia, lakini tafadhali tushikaneni mikono ili tuweze kusukuma ili gurudumu tufike pale tunakotaka kwenda. Hatuna mengi, we cannot give you much, but kindly support us in this journey. Sisi ni nyinyi na nyinyi ni sisi.
Tafadhalini, hilo ndo ombi langu tu, asanteni.
Asante sana Bwana Katana kwa ombi hilo. Jemadari, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam al-akh.
Naam. Seniors wangu Bwana Saha na Bwana Maridadi, ni Muhammad Bahero huyu, ni Abud, wananifahamu kama Abud. Mimi ni stakeholder wa Lamu East, mbali ni kuwa ni IEBC official. So nikiweko hapa mimi ni client kwenu. Kwanza nataka kuwashukuru hao maseniors wangu. Hao ni watu ambao wamenifunza kazi, Bwana Saha na Bwana, kwa kuchangia vizuri, kwa kuelezea watu na kujitolea kwao muda wao kuhakikisha hili zoezi limefaulu. Pia nataka kuwashukuru sana hawa organizer wa huu mkusanyiko. Kazi mzuri inaendelea, kazi ya jamii. Mungu awabariki. Mimi sisitizo tu langu tu ni moja ambalo nataka kutoa ni kuwa wakubwa seniors wameeleza kwa kina, lakini kuna provision kiasi ya hiyo collaboration. Sote huku ambapo tuko hatufanyi kazi peke yetu kama ofisi ya IEBC, bali tunashirikiana na wanasiasa, tunashirikiana na opinion shapers na watu wengi ambao tunafanya na wao. Pia ningependa kumuuliza ndugu yangu Saha kama bwana RO wa Lamu East tayari tumezungumza mimi na yeye kuangalia vipi tutasaidiana kuweza kuwafikia wale ndugu zetu huko Lamu East, mpaka tukapeana homework ya kuorganize schedule ya kuwafikia ndugu zetu huko. Yeye mwenyewe amejitolea na sisi tutaangalia namna ya kumsupport. Kwa hivyo ndugu zetu nyote, karibuni kwenye ofisi. Ofisi ya IEBC ni ofisi yenu. Kujeni pale tuangalie vipi, hili ni tatizo hasasi sana. Kujisajili ndio kujitambulika kwanza. Kila kitu ni idadi, na idadi inapatikana kwa kusajili. Sasa kama sisi hatuwezi kujisajili kwanza, hatuwezi tutajinyima haki za kimsingi sisi wenyewe. Kuhusu masala mazima ya kuongeza maeneo inahitaji idadi. Kuhusu masala ya kushare revenue na mambo ni idadi, kila kitu. Sasa sisi tukijiweka nyuma kuhusu swala hili zito zima la usajili, itakuwa tumejinyima sisi haki yetu ya kimsingi. Kwa hivyo sasa ni sisi sote, IEBC icheze kazi yake, viongozi wazidi ndugu zetu ambao wanaojitolea wazidi kuhamasisha, basi tukiweka mikono yetu sote tutaweza kuwa. Kwa hivyo sahihi, kuna hiyo schedule tutaishare baada ni tushamalizana na RO wa Lamu East Bwana Karani, tutaileta kwenu hiyo schedule ya Lamu East, na ningeomba Bwana Faisal Miji, vile pendekezo lako ulivyotoa ya collective responsibility, mpitie Bwana Saha, mupange pia vipi mutoe pia schedule ya kutembelea mashinani na kila kitu kitakuwa pahali yake. Mimi nimefurahi sana kuwasikia maseniors wangu wakinguruma, ikijulisha kitu yajulisha kuwa uhai upo na kila kitu kitakuwa pahali yake. Shukran wa jazakumullah khair.
Asante sana al-akh Muhammad Bahero aka Abud aka Jemadari kwa maoni hayo na ombi hilo. Sada Hassan, auliza swali lako au toa maoni yako tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Okay, nimeingia katikati. Mimi mambo ya kuvoti sijui sana huko, Na swali langu ni kuwa nikiingia Faisal ndio alikuwa akizungumza Faisal Miji. Kulingana na hawa watu kuregister, ni Mokowe tu ndio mahali pa kuregister?
Naam, kwa sasa ni Mokowe peke yake, lakini kama alivyotueleza huyu msimamizi wa IEBC kwamba baadaye kutakuwa kuna fursa ya clerks kupelekwa katika maeneo mbalimbali ili watu wapate kurejesta, lakini amesisitiza kwamba hii fursa tusipoteze.
Mm.
Kama mtu ana nafasi ya kwenda Mokowe, basi aende mara moja akarejesta, kwa sababu Lamu West ya constituency mpaka sasa hakujarejesta mtu hata mmoja tangu zoezi lianze.
Okay. Sasa comment ya, asante kwanza kufafanua. That was my point, kwa sababu sisi tuna viongozi na haya mambo um, yalipopangwa watu kwenda kuregister iwe ni Mokowe, hiyo ilikuwa ni makosa, kwa sababu kwanza kwa wanawake wetu wengi hawatoki culturally, watu waogopa bahari kuvuka pia. Kwa hivyo that was um, the wrong planning kusema kweli. Kwa hivyo viongozi wetu wangetukua wangekwa chini wakazungumza, kwa kuwa watu wa Lamu, Lamu ni kubwa. I mean, Lamu is big. Kwa hivyo lazima kuwe na kituo hapo Lamu watu kuvuta. Kisha watu pia ni wazee, mambo ya kutembea, watu hawatoki tena, wakiweza kutoka at least kama mtu aweza kufika hapo Mkunguni ama Mlangoni ama watu wa Mkomani, iwe ofisi ya KANU ama you know, lakini I'm sorry, comment yangu ni kwa planning was not it wasn't planned well.
Asante sana, asante sana dada yetu Sada kwa maoni hayo, na kama ni maswali basi ndugu Saha atakujibu ama ataeleza, atafafanua zaidi.
Yeah. Sawa
Naam,
sawa sawa.
naam, Bwana Saha, kazi kwako Bwana Saha. Saha huko unmute.
Eh, asante, asante daktari eh.
Naam, asante, karibu.
Daktari Bahsan, nashukuru sana kwa sababu ya kunipatia fursa hii. Madam Saada, may I just say that it's not out of poor planning as at now. Okay, kwa sasa this is continuous voter registration which is office based. Na nashukuru mwenzangu ambaye leo nimejua kwamba ni jemedari Mohamed Bahero Abud kwa ile collaboration aliyosema. Hiyo collaboration ndiyo tunaihitaji, na kama alivyosema Mheshimiwa Faisal kwamba we shall share our schedules, we shall share our work plans, and from that sharing then we shall collaborate very well, na tutaenda mashinani tukapate kuwafikia wale watu wakapate kuregister. I think one important thing which should be understood is that as my colleague Stephen Karani has said, we are registering all those who have not been registered as voters. Wale waliochukua vitambulisho si kitambo na wale ambao hata wakati wa kura za mwaka 2022 hawakupiga kura kwa sababu walikuwa hawajasajili, nafasi iko wazi ya kwamba wao wakapate kujisajili kama wapiga kura. Kwa hivyo muda tunao, lakini ule tulionao tutumie vizuri, tusingoje muda ambao unakuja tafadhali, kama alihimiza mwenzangu Stephen Karani. Shukran.
Naam, asante sana Bwana Saha kwa maelezo hayo. Muna Abshir, Muna Abshir moderator, naona mkono wako umeinuka hapo.
Naam, shukran daktari. Bwana Saha, ni maoni ambayo tumeyapokea kutoka kwa wananchi, yani kwa public. Maoni ya kwanza hususan kwa IEBC RO wa Lamu East.
Okay.
Wakati mna advertise hizi positions za clerks, Wananchi wameomba, yani hususan wadi ya Kiunga na Basuba wameomba ile qualification ya clerks isiwe C, maana mnaweka alama ya C ndio uqualify kuapply hizo kazi. Wameomba kwa hizo wards mbili, yani ya Kiunga na Basuba, at least muconsider vijana ambao watakuwa na D na wa kutoka sehemu hizo hizo, Kiunga ward and Basuba ward. Sasa hii ni mapendekezo, najua it's not within your jurisdiction, lakini ni mapendekezo ambayo mnaweza kuwafikishia ma commissioners waiweke hii kwa policy kwa, yani wards kama hizi mbili, kukitokea nafasi za clerks then alama muziteremshe kidogo ziwe kwa D. Hiyo ni maoni ya kwanza. Alafu maoni nyingine ambayo tumepokea pia kama moderators ni kuwa hizi trainings za clerks zinafanywa Mpeketoni, so meaning wanawake ambao wako Mkomani ward, wako Shela, ambao wameapply hizi kazi za IEBC ni challenging, yani wao kuja mpaka Mpeketoni kufanyiwa hizo trainings. Pia tunaomba nyinyi kama vinara wa IEBC Lamu County mu- mupeleke pendekezo hili kuwa yani trainings hata kama kutafanywa one day Mpeketoni na siku nyingine mupange pale Lamu Polytechnic, siku nyingine iwe Faza, siku nyingine iwe Kiunga, yani kuwe sehemu rahisi hawa clerks kufikia ama whatever officials wa IEBC kufikia. Hayo ni maoni yangu, na kama ni kitu ambacho mnaweza kutia moto na kuweka mkazo, then well and good, tunaomba mtufanyie. Lau kama mnataka sisi kama jamii pia tutie moto kivyetu, pia we can do it.
Shukran Madam Na, unanisikia?
Ndio.
Yes, yes, nakusikia, nakusikia.
Shukran Madam Na. Pengine nianze na hili la pili ambalo umemaliza nalo kwamba training za clerks zinafanywa Mpeketoni. Madam Na, naomba unisamehe, lakini training za clerks za kura za 2022 zilifanyika kote Lamu West. Kulikuwa na training venue Lamu Vocational Center. Training venue ya Lamu Vocational Center ili train wale wa Shela Ward na Mkomani Ward ili iwarahisishie wasisafiri mwendo mrefu. Training ya Hindi Ward na Mkunumbi Ward ilikuwa hapa Arid Zone Mokowe.
Ngoja nitaikata hiyo kitu. Sawa.
Hello?
Yes, tunakusikia.
Halafu Mpeketoni Lake Kenyatta Primary School tulitrain clerks wa Bahari, Hongwe na Witu Primary School, tukatrain clerks wa Witu Ward. Kwa hivyo si sahihi tukisema kwamba training za clerks zote zilifanywa Mpeketoni, hapana. Madam Munara.
Eh.
Nakupata boss, nakupata. Samahani.
Kwa hivyo hilo ambalo ni wazo limekuja kimakosa kwa sababu training zilikuwa cascaded vizuri kiasi cha kwamba wale wa Mkomani na Shela training ilikuwa Lamu Vocational Center, wale wa Hindi na wa Mkunumbi ikawa ni hapa Arid Zone Mokowe.
Bahari na Hongwe ikawa ni Lake Kenyatta Primary School. Halafu Witu Ward wakatrainiwa Witu Primary School. Sijui kama nimeeleweka.
Asante sana ndugu Saha, nafikiri tumekuelewa na matarajio kwamba hata training za mwaka 2027 zitafanywa hivyo hivyo kila ward, ili wale clerks wawe na nafasi ya kupata mafunzo bila taklifu.
Asante. Asante.
Sioni mkono mwingine wote ambao umeinuka, kwa hiyo labda nisome jumbe moja ama mbili ambazo ziko katika chat box tufunge kipindi cha leo, muda umekwenda.
Asante.
Eh,
Asante.
Samsung, kuna mtu simu yake inaitwa Samsung ameandika ujumbe, tunavyoelewa hizi registration huwa ni drive, so badala ya kupass the ball on stakeholders, nyinyi kama ofisi muko na strategies gani za mobilization mbali na huyo mtu wa bodaboda uliomuuliza? Nafikiri swali hilo limechangiwa na wengi na wameeleza kwamba baadaye watakuwa na mikakati ya kufika mashinani ili kusajili watu kujiandikisha upigaji wa kura. Eh, Sada Hassan ameuliza kituo cha kuandikisha kura kiko wapi? Nafikiri limejibiwa kiko Mokowe mjini pale katika nyumba za housing kama alivyoeleza mwenyewe Bwana Saha. Nafikiri maoni yalikuwa ni hayo peke yake na maswali kupitia chat box sioni. Sada Hassan pia amesema asante, asante Muna, yaonekana kuna systemic issues that needs to be rectified and changes must happen. Indeed, changes must happen. Na nafikiri IEBC watapokea maoni ya wananchi na watarekebisha pale panapostahili kurekebishwa. Labda tukupe nafasi ya neno la mwisho, ndugu Saha, neno la mwisho kabla hatujafunga kipindi cha leo.
Naam. Daktari, kabla ya Saha kuongezea swali la dada Sada, ofisi za IEBC currently moja iko Mokowe na nyingine iko Faza. So watu wa Lamu East wana register Faza na wa Lamu West wana register Mokowe. Shukran.
Asante. Asante Daktari Bahsan. Mimi nashukuru sana kwa sababu ya kunialika katika ukumbi huu. Namshukuru nyote mliopanga mikakati hii ya kutuunganisha pamoja na washikadau ili tukaweze kujuzana na kuelimishana kuhusiana na masuala ya kujiandikisha kama wapiga kura na pia hatimaye kupiga kura. Kwa hivyo nachukua fursa hii mimi tu kushukuru. Namshukuru Mwenyezi Mungu kutuajalia na washukuru mliopanga mikakati hii kwa kunialika kuweza kushirikiana katika maongezi haya. Naomba ni mara ya kwanza hii, isiwe mara ya mwisho tafadhali. Ni muhimu sisi kushirikiana ili tukapate kuelimisha jamii na tukapate kuifungua macho wakapate kujua nini kinachoendelea hapa mashinani na wanapaswa kufanya nini wao kama jamii. Kwa hivyo nimeshukuru sana kwa muda mzuri ambao tumekuwa nao na naomba kwamba isiwe mwisho. Shukran.
Asante sana Bwana Saha, na sisi pia twakushukuru sana, twakushukuru kwa dhati kwa niaba ya waandalizi wenzangu pamoja na washiriki wote katika kipindi cha leo. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kutumia muda wako kushirikiana na sisi na kutueleza mengi yanayohusiana na masala ya upigaji kura na uandikishaji kama mpiga kura. Na kufikia hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu, lakini kama ilivyo ada tutafunga kwa dua. Naomba mmoja wetu hapo katika wazee waliohudhuria leo tutilie dua tufunge kipindi. Mimi nimeanza kufungua kwa dua, kwa hiyo kuwe na diversity kwa sababu mwingine naye asiokuwa Sharifu atoe dua, atie dua ili ziende sambamba.
Kiri Sheikh Abdallah Fadhil, umekuwa kimya sana leo. Au Maalim Abdu.
Ah, inshallah
Dr. Bahsan, Dr. Bahsan atakunifurahisha, sio? Asante.
Asante. Na,
watanjaribu mwenye.
naam, fadhal, mahala pako Maalim, mahala pako bwana.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma hadina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin. Naam.
Amin.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Subo.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Inshallah Bwana Saha, Mungu akipenda tutashirikiana tena mbeleni mara kwa mara ili kupata kuwajuza watu wetu umuhimu na dharura ya kujiandikisha kama mpiga kura. Kwa hiyo haitokuwa mwisho leo, Mungu akipenda. Kufikia hapa tumefika mwisho wa kipindi. Tuwashukuru nyote mliohudhuria na nyote mliouliza maswali na mliotoa maoni yenu. Twataraji tutakutana tena Jumapili ijayo muda na saa kama za leo tukiwa na mgeni mwingine insha Allahu taala. Naam, tumefunga kipindi na Maalim Abdul Skanda ameuliza, ameinua mkono, kwa hivyo tutampa nafasi ya kuchangia chochote alichonacho, lakini nje ya kipindi. Naam, Maalim, tafadhali.